Nyingine, masuala ya uchaguzi wa mwaka ujao 2027 yamejitokeza katika tamasha la mazungumzo ya watu maarufu kama People Dialogue Festival linaloendelea katika bustani ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ameahidi uchaguzi huru na wa haki, huku viongozi mbalimbali wakitaka uwazi zaidi katika mchakato huo. Paul Kirobi na taarifa kamili.
Awamu ya nane ya tamasha la mazungumzo ya watu maarufu kama People Dialogue Festival imeanza rasmi katika bustani ya Uhuru Park, huku siasa za uchaguzi zikichukua nafasi kubwa katika majadiliano. Akizungumza katika jukwaa hilo, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon aliwahakikishia Wakenya kuwa tume hiyo iko tayari kusimamia uchaguzi wa mwaka ujao kwa uwazi na haki. Alisema mchakato wa usajili wa wapiga kura unatarajiwa kuanza tarehe 30 mwezi huu, akitoa wito kwa wananchi kushiriki kikamilifu.
Are we there for the 50 million of us or 55 million of us? Are we going to cede that responsibility to a particular category of Kenyans to continue making us believe that there's no trust in our institution that manages our elections? This is the dialogue that we need to have.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi waliibua hoja kuhusu usahihi wa sajili ya wapiga kura. Seneta wa Makueni Dan Maanzo alisisitiza haja ya kuisafisha sajili hiyo na kuhakikisha vijana wanapata vitambulisho vya kitaifa ili waweze kujiandikisha na kushiriki uchaguzi.
I don't know whether the information I have is true, but some two very interesting young people came to me and told me that after running AI to the voter register, they found that 7 million voters cannot be positively identified. They don't have their bios, they don't have their picture.
Trust once eroded is difficult to rebuild, and confidence in elections depends not merely on rituals and ceremonies of technical, procedural, legal compliance, but on actual integrity, transparency.
Our mandate is to convene, to create safe, inclusive, structured, issue-based dialogue spaces where political actors and citizens can engage.
Tamasha hilo linalotarajiwa kukamilika Machi tarehe 7 limewakutanisha viongozi wa kisiasa, wanaharakati na wananchi kujadili masuala ya uongozi na uwajibikaji. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.